Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu kama ada ilivyo katika dini yetu ya Kiislamu, huanzi kitu ila uanze na himdi, kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani, pia kumwomba Mwenyezi Mungu unachokifanya kiwe na matunda ya kheri kwako hapa dunia na akhera. Namwomba Mwenyezi Mungu ajalie haya tutakayofanya yawe na sura hiyo kwangu mimi na kwako wewe. Ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki, tambua kwamba katika kipindi kilichopita tulizungumzia juu ya kwamba wewe mwanadamu ni kinyang'anyiro cha nguvu mbili ambazo ziko katika mwili wako. Moja inakuvuta kupeleka motoni na nyingine yatakayokunyanyua kupeleke peponi. Tukataja sehemu ya kwanza ya kipindi hicho, na leo tuko katika sehemu ya pili ya kipindi hicho ambapo tutaelezea jinsi gani wewe ulivyo katika mivuto hiyo miwili. Na tukaeleza wazi wazi kwamba kule kwamba uko katika mivuto miwili ambayo inakuvuta wewe ya kutaka ima uende peponi au motoni. Tukasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametoa nasaha mbili, ametoa nasaha mbili muhimu sana. Hizo kama utazishika wewe utakuwa katika watu ambao hawatopoteza nafasi yao ya hapa duniani, kwamba watoke duniani afu wakende motoni kama wameshika hizo nasaha mbili. Hilo ni jambo ambalo halitowezekana. Katika kipindi kilichotangulia tumetaja nasaha ya kwanza aliyesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abi Dharr al-Ghifari, kwamba pale ambayo imepokewa na Muslim, pale Mtume aliposema la tahqiranna min al-ma'rufi shay'a walau an talqa akhaka biwajhin taliq, na katika matamshi mengine biwajhin talqin, kwamba usidharau jema hata kama ni dogo vipi lile jema, usilidharau, tenda mema yote madogo na makubwa pasi na kudharau, kwa sababu hilo jema litakwenda ongeza max za kupeleka wewe peponi. Katika hadithi imetamka katika aya kwamba faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, mtu yote atakayetenda jema hata kama ndogo vipi, kama punje ya unga mfano, basi siku ya kiyama utaliona kwamba lile jema langu nililolitenda Mungu kaniwekea hili hapa mbele yangu. Na yule atakayetenda baya hata kama punje ya unga pia ataliona. Ndio maana Mtume akasema hata kama ni kukutana na mwenzako kwa uso mkunjufu. Na tunayaona hayo, mtu anaweza kuwa kazi yake ni kununa, au akimwona mtu duni kamwe hamchekei wala hatabasamu mbele ya macho yake. Yote yale matendo, mithqala dharratin khairan yara, mithqala dharratin sharran yara. Jema hata dogo vipi utaliona, baya utaliona. Mtume akasema ili tuweze kufika peponi, msidharau jema hata kama ni dogo vipi, hata kama ni kukutana mwenzako kwa uso mkunjufu. Leo katika kutoa nasaha ya pili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya kulitambua hili la kwamba wewe ni kinyang'anyiro cha nguvu mbili, kimoja kinakuvuta uende motoni na kingine kinakuvuta uende peponi, basi tutaje jambo la pili ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa nasaha kwa waumini katika kutaka waende peponi. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi akasema kwamba akhwafu ma akhafu alaikum, jambo ambalo mimi ninalichelea sana kwenu nyinyi waumini, tayari mmeshaamini na tayari mwakubali mimi ni mtume, na tayari kwamba nyinyi mmekubali msimamishe swala tano, mmekubali kila kitu. Akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, Iyyakum wa muhaqqarati dhunubi, iyyakum wa muhaqqarati dhunubi fa inna mathala muhaqqarati dhunubi kamathali qaumin nazalu biwadin nazalu bibatni wadin fajadha biudin wa dha biudin hatta jama'u ma andaju bihi khubzahum wa inna muhaqqarati dhunubi mata yu'khadhu biha sahibuha tuhlikuhu. Rawahu Ahmad an Sahl bin Sa'd radhiyallahu anhu. Hadithi hii inaeleza jambo kubwa sana ambalo si wote tutakayo tuangalie, na hili ndilo Mtume alilolihofia, kwa sababu ajua kwamba mwanadamu yuko katika mvutano wa nguvu mbili, na kwamba chochote kinachotendeka katika dunia, ima umeikaribia pepo au umeikimbia pepo. Akasema maneno yafuatayo, akasema iyyakum wa muhaqqarati dhunubi, jihadharini mno na vijidhambi vyenye kudharaulika, vijidhambi vidogo vidogo ambavyo mwaviona vyepesi. Akhwafu ma akhafu alaikum, katika hadithi nyingine muhaqqarati dhunubi, nawachelea sana mimi, naloliogopea kwenu nyinyi waumini ni hivi vijidhambi vidogo vidogo hivi vidogo vidogo, kama hivyo tulivyosema kwamba mtu akusalimia wamwitika, hata kumwangalia hutaki kumwangalia, waona kama kitu kidogo, lakini hilo linaweza likawa jambo kubwa kwako siku ya Kiyama. Akasema mfano wa vijidhambi vidogo ni waelewesheni. Mtume alikuwa bingwa wa kuweza kuwaeleza watu waweze kujua tatizo likoje. Akasema mfano wa vijidhambi vidogo vidogo ni sawa sawa na watu ambao wamesafiri pamoja, na katika zama za sasa tuseme labda kama vile basi limesafiri labda likaharibika katikati ya pori, wakaona watu wapike chakula, hawana kuni, hawana mkaa, ikabidi waambiwe watu nendani, kila mmoja ashike upande wake, aje na kijiti atakachokiona kilichokauka ili tuweze kupika chakula. Fajadha biudin, huyu mmoja akaja na kijiti fulani kakishika, amekuja nacho, wadha biudin, na mwingine kijiti kingine, wadha biudin, na mwingine akachukua kijiti kingine. Watu 60 wakileta ni mzigo wa kuni uliokuwa mkubwa sana. Wakawa wamekusanya kuni ambazo za mudu kuivisha chakula chao. Anasema dhambi ndogo, pale Mungu atakapoamua mpatilize mtu kwa dhambi hizo ndogo, basi huyo mtu lazima aangamie. Kwa hiyo katika ile nguvu ya kuvutwa kulia na kushoto, jingine la kuangalia ni vijidhambi vidogo. Katika mbinu ya kwanza Mtume katueleza kudharau jema dogo. Tusidharau jema dogo wala tusidharau pia dhambi ndogo, kwa sababu hii dhambi ndogo kama itakusanywa, kwa mfano aliotoa Mtume, kutakuja maisha yako yote ulioishi, vijidhambi vidogo vidogo, kila siku wavifanya, leo wavifanya, kesho wavifanya, asubuhi umefanya, mchana umefanya, vikikusanywa jioni ni mzigo wa kuni. Leo kama utawashwa huo mzigo wa kuni, moto wake hutoweza wewe. Kwa hiyo jiepusheni na vijidhambi vidogo, kwa sababu hivyo vijidhambi vidogo, matayu khadhu biha sahibuha, muda wowote pale Mungu atakapoona huyu bwana kazidi sana jeuri huyu, ngoja ni mwadhibu kwa vidhambi vyake hivi, basi vitakuangamiza. Hadithi imepokewa na Ahmad kutoka kwa Sahl bin Sa'd bin radhiyallahu anhu. Ukiangalia haya yatakujia wazi yale tuliokueleza kwamba hatukuja kucheza, na kama safari yako ni ya kwenda peponi, basi tambua wazi kwamba hauna muda wa kupumzika. Mfano tuliotoa ni kwamba ni sawasawa na mtu mwenye kupanda mwembe, akwea mwembe. Mwembe afadhali aweza kupata tawi akapumzika, lakini akwea kwenye mnazi. Akikwea kwenye mnazi hatakiwi apumzike, hatakiwi aachie sehemu yoyote katika kupanda kwake, kwa sababu akisema apumzike tu kadondoka chini na kaporomosha mali zake zote. Kwa hiyo muumini anatakiwa awe kama hivyo. Hili ndio somo letu ambalo leo hii tumekusudia kuweza kulitoa, na limekaa wazi kwa jinsi lilivyo, lakini kwa kuwa mwanadamu huwa anaelewa vizuri kwa mifano, tutafute mtu miongoni mwa watu waliotangulia huko nyuma ambaye ameishi kwa mtindo kama huu, Tumuone mwenzetu alijiandaa vipi katika maisha haya ya kwamba yeye ni kinyang'anyiro baina ya nguvu mbili. Kwa hiyo alijipinda vipi ili na sisi tutambue kwamba inawezekana mtu kujipinda kama hivyo. Lakini si hivyo tu, pia tujue tupate hima. Wamesema maulama, qasasu salihina, visa vya waja wema, jundun min junudillah, ni jeshi miongoni mwa majeshi ya Mwenyezi Mungu. Yuqawillahu biha ibadahu salihin, huwa kwa visa hivyo awapa nguvu Mwenyezi Mungu waja wake waliokuwa wema. Mtu tutamtolea mfano leo ni mmoja katika majahabidha wacha Mungu ambao dunia inawakiri, inawakubali, mawali wa Mungu waliotangulia huko nyuma, zama za mwanzo, tena katika zile zama zilizokuwa bora, ambaye ni Malik bin Dinar. Kwa hiyo tutatoa dondoo katika maisha yake ili tumuone yeye katika mchezo huu, baada ya kuelewa kwamba anakabana na nani katika vita ya kwenda peponi, nini alichokifanya. Malik bin Dinar alikuwa ni mtu ambaye yeye kwanza alikuwa ni mtu aliyepotea, amepotea kabisa. Ni mtu ambaye kazi yake ilikuwa ni pombe, anywa pombe mpaka ajisahau alivyokuwa, lakini Mwenyezi Mungu akaja kumuongoza. Kwa hiyo kwanza tukitoa habari kama hizi, kama wewe bahati mbaya ndio uko katika sura kama hiyo, jua kwamba inawezekana. Inawezekana kuacha alafu wewe ukawa imamu wa Mungu kama alivyokuwa Malik bin Dinar. Sasa baada kuwa na kwamba yeye tayari ni mtu amesimama sawa na kajua kwamba ana nguvu ambayo yamvuta aende motoni, ikawa ni mtu ambaye matamshi yake yanaeleza yaliyomo katika moyo wake kwamba yeye ni mtu gani. Katika miongoni mwa maneno aliyosema ambayo yahudumia mada yetu hii tuliyosema leo ni maneno yasema, innal abrara la taghli qulubuhum bi'amalil birri, innal abrara la taghli qulubuhum bi'amalil birri, hakika waja wema mioyo yao huwa yaungua moto kwa kutamani kutenda mambo mema. Kule katika kipindi cha kwanza tumesema mtu ukitaka ujijue wewe ni mtu wa peponi, hapo ulipo wafanana kuitwa lau kama umri wako katika nde sasa hivi waenda peponi au motoni sasa hivi, jiangalie kwamba wewe washughulishwa na nini, moyo wako una pujuko la ambalo likoje la kutuma nini. Yeye hapa kaja kutueleza kusema innal abrara la taghli qulubuhum bi amali albirri, wema wa kweli kweli huwa mioyo yao yachemka kwa ajili ya kutenda mambo mema. Hakika hivi afikiria mema tu, hakika hivi afikiria mema tu, yani kwa maana la ningejenga misikiti mimi, la angalia kile kijiji hakina mwalimu kile, la angalia la nafanyaje mimi. Sio tu ajua kwamba kuna jambo kama hilo, lakini achemka mpaka aumia, apata homa kwa sababu ya mambo ya kheri. Huyo ajue kwamba kaelekea kibla, lakini sio kwa ndio kafika, aongoze njia afike huko anakokwenda. Sasa yeye alikuwa ndio maneno yake, hakika waja wema mioyo yao huchemka moto kwa kutaka kutekeleza ibada na mambo mema. Wa innal fujara, na haka watu waovu, la taghli qulubuhum bi amali fujur, wale watu ambao bahati mbaya waovu mioyo yao huwa yachemka na mambo ya shari, yachemka. Kama vile ambavyo labda mtu asema naandaa mwaka mpya nikacheze nguo gani nivae, la sijui nitaipata da, nitapata tabu mimi kama yani nguo ile naikosa na siku yangu ya kuzaliwa imefika mie. Sasa siku yako ya kuzaliwa waenda za wewe, si unazaliwa wewe, tulia tu uzaliwe. Lakini sasa wewe ukuta wachemkwa na moyo, hey, watanionaje? Mara moja na mtu mmoja namkumbuka alikwenda kwenye maulidi, atakwenda kwenye maulidi, lakini eti alitaka kwenda kutengeneza uso, upambe uso. Bahati mbaya yule mpambaji uso akawa hayupo, akasema haya sasa nakwenda kwenye maulidi ufanye nini? Kama ndivyo si basi. Sasa wanajiuliza huyu achemkwa na nini nafsi yake? Wewe wachemkwa na nini moyo wako? Wachemkwa na mambo ya kheri au mambo ya shari? Hapo ndio utakapojua vipimo vizuri kwamba wewe ukoje. Basi tambua kama bahati mbaya jiona uko katika upande mwingine, nionee huruma, usione kama mimi nakuonea huruma na kueleza hivyo, ugeuze, geuka, Angalia mwendo wa kwenda peponi, ufikie katika wale ambao wachemkwa nafsi zao kwa mambo ya kheri. Imepokewa mtu mmoja katika watu ambao walifikia katika daraja kama hiyo. Siku moja apita njiani akakuta kifusi cha mchanga kimerundikwa. Labda tuseme hapa kwetu hapa Dar es Salaam Jangwani pale kuna maji katika kusafisha ule mto wa Jangwani Msimbazi, kumenyolewa maji mchanga mengi yakawekwa pale. Sasa Mungu akufikisha mahali ambapo ndipo hapo, ukipita pale utafika, da, ingekuwa ni chakula hiki ningekipeleka Somalia, basi ujue wewe mwema. Lakini ukiwa na mchango sasa, da, ingekuwa karibu na kiwanja changu ningepiga matofali, basi ujue kwamba wewe ni mtu mwingine na yule ni mwingine. Innal fujara la taghli qulubuhum bi'amali alfujur, hakika watu waovu mioyo yao huchemka, damu yao huchemka na kuungua na kupata homa kwa ajili ya mambo mabaya. Huu ni mfano mzuri ambao tutaupata kutoka Malik bin Dinar. Basi akasema, wallahu yara humumakum, natambueni kwamba Mungu aona hilo joto lenu. Kila mmoja ameona joto lake ni joto gani, achemka wana nini, kila mmoja Mungu amwangalia. Angalieni, jueni kwamba Mungu aona hilo joto lenu. Fandhuru ma humumakum rahimakumullah, basi angalia mwachemkwa na nini katika vifua vyenu, Mungu awarehemu. Malik bin Dinar huyo, yeye Malik bin Dinar katika kujitambua dunia na kuiandalia namna ambavyo inatakiwa iwe, akasikika yuasema siku moja, innama dunia kasumi. Maskini watu hawajui dunia, dunia nsumu. Akalahu man la yaarifu, huwa yaliwa na yule mtu ambaye hajui kuwa nsumu. Dunia nsumu, hailiwi ila na yule ambaye haijui. Wajtanabahu man arafa, na ikimbia na kujiepusha nayo yule aliyejua. Ukishajua unabidi uiache na ukae nayo mbali, kwa sababu kila unapoitamani ndio umetengeneza himma katika moyo. Moyo wako umetamani hilo ambalo halifanani. Maskini, kila kufanya hivyo umeikaribia moto wa jahannama. Kule kufikiria na kuchemkwa tu na jambo pia kuna maksi kama hizo. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani, inna sama, hakika sikio kile inachokisikia, walbasara, na jicho kile inachokiangalia, walfuada, na moyo kile ambacho inachokiwazia, vyote hivyo vitakuja ulizwa na Mungu. Kwa nini uliwaza hivi? Kwa nini ulichemkwa na hili? Kwa hiyo si safari ndogo kama tulivyosema, mwenye kuijua, mwenye kuitafuta pepo, usipoitafuta pepo kwa juhudi, basi umeutafuta moto kwa makusudi. Usipoamua kuitafuta pepo kwa juhudi, basi umeutafuta moto kwa makusudi. Alikuwa ni mtu, hiyo ndiyo hali yake, hali ambayo ni ajabu sana ya kiuchaji. Siku moja katika mahesabu hayo ya kujua kwamba chochote ninachokifanya chanipeleka peponi, chochote ninachokifanya chanipeleka motoni, na msije mkasema ni watu wengine wanasema madarueshi wa kitasawufu hapa. Hapana, hata Umar ibn Khattab kama nivyo atakuwa ni darueshi wa kitasawufu, kwa sababu siku moja alimkuta mtu kanunua nyama, kaenda dukani kanunua nyama, aenda nayo nyumbani. Hesabu zao ilikuwa ni pepo na moto tu. Alipokuwa ambao umebeba nini? Sasa ametamani nyama amenunua. Basi pale jamani, hivi kila mtu anapotamani kitu lazima akinunua kile? Hamuogopi kwamba mtakujaambiwa na Mungu kwamba muingie motoni kwa sababu vinono vyenu vyote mmevimalizia duniani, kila kizuri unakitumia duniani, hukitanguliza hata kidogo kwa Mungu? Kwa nini usingenunua hiyo nyama ukawapa yatima leo ukala dagaa wewe, mfano niseme kwa maisha yetu ya sasa. Itokee basi kama leo umekula nyama, kesho ununue useme leo nitakula dagaa, nyama nainunua, lakini nampelekea mtoto yatima. Hivyo ndivyo alivyokuwa waja wema wa Mwenyezi Mungu alivyokuwa. Sasa siku moja yeye mwenyewe amekaa miaka mingi, akasema, akatamka mbele ya mwanafunzi wake, mbinadamu naye atafuta atamani mambo, akasema inni shahaitu raghifan bilabanin raib, akasema mimi nimetamani bwana, yani nasikia natamani ningekunywa maziwa. Hebu angalieni huyu mtu namna anavyoitafuta pepo. Na hapa ni vyema nikasema jambo moja liweze kuelewa vipi. Maulama wamesema kwamba hawezi kufanikiwa mtu kuipata pepo mpaka ajizuie vitu ambavyo ni halali kwake kuvipata kwa kuchelea kuja kutamani ambavyo vya haramu, yaani awe mbali kabisa na haramu. Kwa mfano, isiwe tena kwamba naogopa kunywa pombe. Hapana, wewe ogopa mpaka maziwa.
Ukishajizuia wewe kwenye kuhitaji hata maziwa, basi utakuwa katika usalama, pombe hutoweza kuikuta. Kwa hiyo akasema siku moja, nishtahaitu raghifan bilabanin raib, mimi nimetamani lau kama ungepata mkate na maziwa yasiyokuwa na samli, yale maziwa ambayo yaliyochujwa, ninge natamani sana. Basi kusema vile akasema mbele ya mwanafunzi wake. Basi mtu mmoja akatoka, fantalaka fajaa bihi, mtu mmoja akatoka akaenda akanunua yale maziwa bila kuafikiana naye, akamletea yale maziwa na ule mkate aliotamani. Vilivyo umevileta? Aka ndio umevileta. Basi akawa anavishika hivi, avigeuza geuza, aviangalia, avigeuza geuza, mwisho akavitupa chini. Akasema, wewe maziwa wewe na wewe mkate, ishtahaituka, nilikutamani nikunywe kwa muda wa miaka 40, natamani nikunywe wewe, najizuia kwa ajili ya pepo. Jioni ya leo atakao nipige mweleka, jioni ya leo atakao nipige mweleka, wallahi sinywi, hunipati kama maziwa, nitakwenda kunyanya peponi. Akanyanyuka huko analia, akaondoka. Kwa jinsi watu walivyokuwa wamejijenga, wameelewa duniani wamekuja kutafuta pepo na si kinginecho. Hivi ndivyo ambavyo takia na sisi pia tuwe, kinyume chake tutateleza. Mtu kama huyo pamoja na juhudi zote hizo alizokuwa nayo, imepokewa kwamba siku moja alisema, ndugu zangu, nyie hamjui tu, hamjui ya ikhwatahu, wallahi nyie hamjui bihaqi, na wapia kwa jina la Mungu, nawaambia neno la kweli, laula albaulu lama kharajtu min almasjidi, mimi lau si haja ndogo ya kwenda kujadidi udhu, mimi nisingekuwa natoka msikitini. Kwa ajili ajua kwamba kule kutoka msikitini ni mapiga hatua ya kwenda motoni au kimbia pepo, na akibaki msikitini anajiongezea maksi za kuwa na Mungu. Usipoitafuta pepo kwa juhudi, umeutafuta moto kwa makusudi. Ninaelewa kwamba mfano huu niliotoa ni mfano mkubwa sana kwa sisi wa zama zetu, lakini tujue basi wenzetu walifikia kujitahidi kwa kiasi gani kama hicho. Sasa na sisi basi tujitahidi katika yale ambayo ni yetu, katika uwezo wetu, polepole tusogee, Mungu tufikishe mpaka alikofikia Malik bin Dinar. Akasema miongoni mwa maneno yake aliyosema, as-sidqu wal-kadhibu ya'tariqani fi qalbi al-mar'i hatta yukhrija ahaduhuma sahiba. Tambueni nyie hamjui, unajiamulia tu, umesema uongo, umesema uongo, umesema uongo. Wewe ujue unatengeneza jeshi katika moyo wako la uongo lifikie kuushinda ukweli, na ukweli utolewe moyoni. Mwisho wewe mtu msema uongo tu moja kwa moja. Asidqu walkadhibu, ukweli na uongo huwa vinavita katika moyo wa mwanadamu mpaka mmoja mtoe mwenzake. Sasa nyinyi mwaona wepesi tu kusema uongo. Hivyo ndivyo waja wa Mungu walivyokuwa katika kulitambua ili kwamba wao ni kinyang'anyiro cha nguvu mbili, moja inamvuta peponi, moja inamvuta mtu motoni. Katika kipindi cha kwanza tumeeleza juu ya kwamba mtu anakuwa katika habari kama hii, anakuwa ni mtu ambaye ima wa motoni ima wa peponi. Basi yeye, na tukasema kwamba ahzanu qalbi la tazul, huzuni za moyo wangu kama wewe ni muumini kweli zinatakiwa zisiishe, hata ubashara bilqabul, mpaka ufikie kubashiriwa kwamba umekubaliwa na Mungu. Wa ara kitabi bil yamin, na nione kitabu changu mmepewa mkono wangu kulia. Watakiru aini ya birrasul, na moyo wangu tulizane kwa sababu ya kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa yeye katika hili alikuwa ni mtu anasikika akisema, ya Rab, e Mola wangu, kad arifta sakina aljanna wa sakina an-nar, najua wewe Mungu ushajua kwamba ni nani mtu wa peponi, wanaokuwa watakaoingia peponi wote wajua, na wataingia peponi wote wajua. E Mungu wangu, fa fi ayi daraini Malik bin Dinar, maskini sijui maskini Malik bin Dinar atakuwa wapi katika hiyo pepo, pepo motoni sijui. E Mungu wewe unajua. Atamani kwamba vile Mungu amtulize, ampoze, amwambie usiwe na wasiwasi, mtu wa peponi. Ha?
Na hivyo ndivyo mtu akisema ni mambo ya kidarueshi ya kitasawufu, umekosea, hujajua, hujaisoma tasawufu. Ndio maisha ya Mtume, ndio maisha ya maswahaba, ndio maisha ya mitume wote, wala si mtume mmoja tu. Umar huyo hapo msikilize, alikuwa akimwendea Hudhaifatul Yamani, akimuuliza, ya Hudhaifatul Yamani, Mtume hajanitaja mimi katika wanafiki mimi? Na akienda akiwa na homa kabisa, wasiwasi mkubwa, naomba uniambie, Mtume hajanitaja katika wanafiki mie? Huyo mubasharu bil janna, huyo ambaye akipita njiani shetani aenda upande mwingine, lakini alikuwa na wasiwasi. Haya si kilichotupa imani na tukatulizana watu wa peponi ni kipi wenzangu? Hebu nipigieni simu baadaye niambieni ni kitu gani? Umar yuko hivyo. Hudhaifatul Yaman afikia kumtulia, anasema wallahi nakuapia Mungu, kasema wewe mtu sio mnafiki bali mtu wa peponi, nimekwambia wewe si mwamini mwingine tena. Lakini asema vile kwa sababu ya kuona ile homa aliyokuwa nayo Umar, kana kwamba atatokwa na roho kwa jinsi ya wasiwasi aliyokuwa nao. Kwa hiyo haya tunasemayo na wale wasemao mambo ya kitasawuf sijui ni mambo yasiyokuwa sawa, wamepotea. Mifano hii iko kwa maswahaba wenyewe hawa ambao tulitoka nao tangu mwanzo. Sasa Malik bin Dinar yeye ndio alikuwa akisema, Mwenyezi Mungu, hivi Malik bin Dinar akwenda wapi? Lakini sasa nikwambieni la ajabu, Malik bin Dinar katika hali kama hiyo ya kuwa kwamba hajui anakwenda wapi mpaka yamsumbua Mungu nakwenda wapi, ati sisi tuna yakini twenda peponi. Mambo ajabu kweli kweli. Mungu tusaidie Allah. Malik bin Dinar ana wasiwasi kama hivyo. Basi sasa inatokea mtu anaota usingizini, anamfuata Malik bin Dinar. Malik bin Dinar, mmekuota we mtu wa peponi. Sasa kwa sisi mnasemaje leo kama utapewa pepo? Kama utasema alhamdulillah, naomba Mwenyezi Mungu ndio ndoto hiyo ya kweli. Lakini sivyo ambavyo alivyokuwa akisema Malik bin Dinar. Alipoijiwa na mtu siku moja akamwambia, ya Malik, mimi nimekuona wewe ni mtu wa peponi, nimeota. Basi baba akamwambia, wewe hivi Mungu, hebu Mungu wangu, hivi shetani ndivyo Ibilisi huyu hajaona duniani wa kutuchezea ila mimi na huyu. Wewe Ibilisi katudharau kiasi hicho, inaonekana sisi ndio watu wenye dhambi zaidi kuliko wote. Wewe umeota mimi mtu wa peponi, shetani kakuchezea na ataka nichezee na mimi, sikubali maneno yako, kwa sababu aelewa kwamba kule kujibweteka kuona kwamba umeshinda ndio sababu ya kurudi nyuma na kupotea, na wala hakuiamini kabisa hiyo ndoto, japo yeye mwenyewe aliwahi kuota ndoto hiyo ya kwamba ni mtu wa peponi. Ukitaka uyarejea haya, rejea katika kitabu kinaitwa Kitabu Tawabin cha Ibn Qudama al-Maqdisi juu ya toba ya Malik ibn Dinar. Katika ile toba utakuta kwamba alibashiriwa pepo, irja anta falasta min lasta min ahliha, kimbia. Alipotoa usingizini nani moto wa jahannam, anataka adumbukie, akasikia sauti ambaye rejea, kimbia wewe si katika watu wa motoni. Alishapewa bishara hiyo, lakini haikuwa ikimsaidia chochote. Hivyo inatupasa wote tutubu na kurejea kwa Mungu wetu, tukijiachia bila kujitahidi, motoni tumeingia. Naomba kila mmoja ajue, na lau kama nafasi ingekuwa nayo ya kutosha, ningekupa nasaha ambazo amezitoa Yahya Sasari katika kasida yake ambayo ana al-abdu alladhi kasaba dhunuba wa saddatuhu al-amaniyu an yatuba, mimi ndio yule ambaye kazi yangu kuchuma madhambi hovyo hovyo, halafu nadanganywa eti muda upo Mungu atanisamehe, na apitisha muda mpaka sasa kifo kinataka kunizoa. Ana al-mufarritu dhaa umri, mimi ndio yule ambaye nimepetuka mipaka, umri wangu wote umepotea. Falam ara shababata wal mashiba, siku ujana sikuchunga kufanya ibada, wala uzee nao sina kitu. Mwisho akawa anaihusia nafsi yake na kuiambia ala faqla watub wajhad fa inna ra'ayna kulla mujtahidin musiba. Akisema sasa, wewe nafsi yangu, ama wewe ndugu yangu, ama nsikia, hebu wanaomba utubu, tubu haraka, nafanya juhudi, kwani sisi tumemkuta kila mwenye juhudi ni mwenye kupata. Akaeleza mengi mengi, wa kun lisalihina akhan wa khila, hebu kuwa kwa waja wema ni rafiki Na mwenye kuwapenda. Wa kun fi hadhihi dunya ghariba, na kuwa katika hii dunia kama mgeni unapita. Namshukuru Sheikh mmoja ndugu yangu Sheikh Muhammad Idi aliwahi kutoa mawaidha fulani akasema, kuwa kama uko transit, umekwenda unasafiri, unakwenda katika nchi, umefika kwenye transit, ukapewa hoteli iliyokuwa kubwa nzuri sana 5 star, sijui umekata first class, kwa hiyo umepewa 5 star hotel, lakini kesho unaunganisha ndege, ukiingia katika kile chombo hufungui mabegi, huyafungui, usipoangalia hata nguo hubadilishi, unalala huku viatu unavyo, kwa sababu kesho unaondoka. Jitahidi kama hivyo. Na katika nasaha alizozitoa pia Yahya Sarsari akasema pia, wakuna an kulli fahishatin jabanin, na kuwa katika kila dhambi uionapo muoga kweli kweli. Wa kun fil khairi miqdaman najiba, na kuwa katika mambo ya kheri wewe ndio uko mbele unakimbilia. Walahidh zinata dunya bibughdhin, na mapambo ya dunia ukiyaona wewe kasirika, angalie kwa hasira, kwa sababu ndio kitachokughuri na kukupoteza. Takun abdan ila almaula habiba, utakuwa mja ambaye kwa Mola wako ni mwenye kupendwa. Maneno mengi wakati mwingine hayasaidii sana, kinachosaidia ni taufiki ya Mungu na dua zako. Kwa haya niliyosema, ni kuombe uendelee kuomba na nimuombe Mungu. Mungu tujalie tu katika hao, tujalie katika wale watakaofanikiwa ambao hawakubali kuvutwa katika kinyang'anyiro hiki wakawa ni watu wa motoni. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Sana TV.